Yeah, hii ni Chapesa TV na leo tuko mtaani kwako, tuko maeneo ya Michikichini Mbagala. Yeah, na leo tumekuja kupiga story na wana Simba kuzungumza na sisi kuhusu kilichofanyika jana, kilichotendeka jana na wale jamaa Tripoli. Tunapiga nao story then tutarudi hapo. Usisahau kusubscribe Chapesa TV pale YouTube na kutufollow pale Instagram kama Chapesa TV. You know what? Tunaenda kuongea nao, kupiga nao story mbili tatu. Twende na mimi hapo. Brother, bwana mambo vipi?
Shwari, niambie ndugu yangu.
Jitambulishe kwanza, naona umepiga uzi wako mnyama upo wa kwanza sisi wa wapi hao? Wakali wa Mbagala. Sasa brother, nataka tuzungumze story ya jana. Unajua kilichofanyika jana, lile ni pira, ule ndo ubaya ubwela. Kwako imekaje kwa upande wako, kama ulifuatilia game mwanzo mwisho?
Jana timu yetu jana imeperform vizuri sana, asilimia 299. Kila timu, yani timu ukiangalia hata kama unakunywa bia unalewa bila wasiwasi, unalewa kwa vibe. Ule mpira sio nchi hii, ule bonge la pira. Yaani ukisikia pira la mataifa ndio pira lile pale. Ule ubwaya ubwela ule pale. Yeah.
Sasa kuna mtu hajacheck game kabisa jana, anasikia kuna mtu kakandwa ngapi? Kakandwa Kakanda goli tatu.
Goli tatu. Goli la nne refa kaweka mfuko wa nyuma.
Hiyo sasa hapo tuachie wenyewe kafu. Tunataka tuzungumze kwa kikosi cha Simba, unakiona katika stage gani? Unakiona katika hatua gani baada ya kukutana na kocha wetu yule anaitwa nani?
Yule bonge la kocha, sema kocha Guardiola wa Tanzania.
Guardiola wa Tanzania wenyewe wanamuita. Tunataka utuambie kuhusu kocha na kikosi kilivyo kipana, hatua ya kikosi ilipofikia. Tunawaona wapi Simba wakiwa na kikosi kile, wakiwa na kocha yule katika hatua wanazoelekea huko hatua za makundi?
Kwa sababu sisi timu yetu tuna uhakika kufika finali na chukua ile ndio tunakuja nayo, kwa sababu sisi tuko nafasi katika koti za namba timu nne bora Afrika, si katika kundi letu sisi tuko nafasi ya kwanza. Sisi nasubiri vibonde watupangie kwenye kundi letu tuwaue, lakini si finali 100% finali shirikisho tunafika.
Wanaitwa wa kwanza sisi wa Mbagala. Tuko na Faza hapa hivi na amekuja kujoin na sisi hapa, anataka share mawazo kwa wewe ambao hujacheki game la jana, ana mawazo ya kushare na sisi. E bwana Faza, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwema kabisa.
Kama kawaida.
Game ya jana ulicheki kabisa vizuri mwanzo mwisho?
Game burudani kabisa yani.
Nataka umwambie anayetazama Chapesa TV kitu gani alikikosa jana, kama hajacheki game, kama hajacheki mchezo mzima wa jana wa Simba na nani?
Na Al Ahli Tripoli.
Yes, naomba ushare naye hapo mawili matatu.
Bwana, jana kama mtu ulikosa kuangalia game, kama ulikosa kuja uwanjani, basi umekosa mavitu. Yani umekosa vitu vingi sana, umekosa mauhondo yani. Yani pira lile biliani ndio lilikuwepo jana. Yani jana kama sema msemaji wetu Ahmed Ally tulikwenda kumkanga mtu jana, tulikuwa tukwenda kumkanga mtu kweli yani.
Aha. Sasa mimi nina swali moja tu kwa kikosi kile, kwa kocha yule, Simba tunaiona katika hatua gani? Tunaiona katika stage gani huko wanakoelekea? Maana wanaenda kukutana na watu na majitu.
Yaani umesikia Faza? Yaani sisi Simba ni majandi katika hii Afrika. Watu hawataki tu, lazima Simba tuwape maua yao. Kwa kweli kocha yule ni kocha, yani siwezi sijampatia mfano kwa sababu ni kocha anaendana na performance ya wachezaji. Kwa kweli wachezaji wa jana, kwa kweli kama mtu ni mwana Simba alikosa kuja kuangalia wachezaji, tulikosa kuangalia kipindi kile wamekwenda kule nani, tumekwenda Ugenini.
uko ugenini.
La sasa tulitakiwa jana tuje tuangalie pira biliani. Yaani kwa kweli kocha wetu ni kocha ambaye sisi Simba ataifikisha mbali.
Naam. Mimi nirudi kwa brother hapa. Unaitwa ni wa wakali wa kwanza sisi wakali wa Mbagala. Mimi na swali la kizushi.
Kwanza msemaji wa tawi.
Yeah. Anaitwa msemaji wa tawi wakali kwanza wakali kwanza. Okay.
Kosea maandishi, asema vizuri maandishi makubwa.
Wakali kwanza sisi wakali wa Mbagala, si ndio?
Wa
Wa kwanza sisi wakali wa Mbagala. E bana, jina ni kali kama walivyo wakali, mnyama kweli ni mkubwa na anang'ata. Nina swali la kizushi kwako kwamba tuliliona goli alifunga Kibu Dennis.
Goli la dunia.
Sisi wana Simba waga tuna majina special kwa vitu special kama vile pale. Lile goli unafikiria liitweje?
Lile goli hata mimi yani mpaka sasa hivi nafikiria kila na kichwani kwangu ninavyokuja sina inaitwa goli gani, tu la jini, si la goli gani la duniani. Ile goli mimi sijaliona goli kama lile, bonge la goli ndugu yangu.
Bana, hii ni Chapesa TV. Bado tunaendelea kupiga story na watu wa hapa hapa Mchikichini Mbagala. Na hapa nataka nipige story na bi mkubwa hapa. Naye jana nadhani alicheki game kwa urefu na upana kabisa. Sasa bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Mimi naitwa Hussein, natokea Chapesa TV na nadhani ulishuhudia mchezo wa jana.
Ndio.
Na uliuona kwa ukubwa kabisa.
Sana tu.
Unaweza kushare na mtu anayetazama Chapesa TV kwa urefu na upana, mchezo umeuona vipi na Simba unaiona wapi kwa mpira ule?
Kwanza kwa jina naitwa Zakia Shabani Likonda. Mpira ule wa jana ni mpira ambao sijui nisemeje, sijui. Yaani kwanza nawapongeza wana Simba kwa magoli yale mazuri ambayo yaliofungwa kitakatifu. Ile ndio Simba ambayo tunaitaka sisi. Sio Simba ile ambayo ilikopo Simba lialia. Yaani sasa hivi ni Simba ambayo yenye brandi kubwa ambayo inategemewa Tanzania nzima. Kwa kweli mpira wa jana nimefurahi sana. Tena sana zaidi ya sana.
Mimi nina swali tu dogo. Kuna watu walitukatisha tamaa, Simba mbovu, sijui nini nini. Kwa wewe unawaambia nini?
Yaani wale waliokuwa wanasema Simba mbovu na kwamba Simba haina wafungaji, wafungaji wako huko kwa wale watani wale. Sasa mimi nafikiri mpira wa jana watani ndio waliingia wakafunga yale magoli. Lakini mimi naona kazi wanayo mwaka huu. Tutaoneshana mambo makubwa kwa makubwa kabisa ili washuhudie kwamba na wenyewe jana wamekiona nini kinachotokea. Wataisoma namba.
Mimi nina swali la nyongeza na kuongeza hapo kwenye hicho kikosi na huyo kocha wetu. Wewe Simba unaiona wapi? Simba ilikuwa tu fulani na baada ya mchezo wa jana tunaiona katika hali gani? Tunaiona katika ukubwa gani huko inakoelekea, kwa sababu ndo mwanzo sasa.
Simba kwa kipindi kile walipokuwa wameanza kucheza, yani ilikuwa wale majamaa bado wenyewe hawajaonana. Lakini kwa sasa Simba wameshakaa vizuri na hawatuwezi, ndio tushanoa kucha baba. Huu tena ndio mwendo kasi kabisa, wala hatutorudi nyuma. Simba hii sasa sio ya kuchezea mwanangu. Simba hii sio mchezo. Simba yule wa kizamani kabisa yule, ametafuna.
Tunasema ubaya I say.
ubaya ubwela.
Tukiwa bado mitaa Michikichini hapa hapa Mbagala, nakutana bi mkubwa hapa hivi. Bi mkubwa, shikamoo.
Baba.
Nataka ushare na watu wa Chapesa TV au wanaotizama media hii Chapesa TV kuhusu mchezo wa jana, kuhusu pira la jana, kuhusu mchezo wa jana. Yeah. Nataka uongee nao kwa macho yako, kwa ufahamu wako ulivyouona, ile ni Simba ya namna gani? Ile ni Simba ya level gani?
Hivyo mimi nataka niwaambie tu kwamba watu sasa wajipange. Simba ile sio Simba ya mwaka jana. Simba hii ndio ambayo tulikuwa tunaitaka. Huu ndio mpira tuliokuwa tunautaka. Yaani kwa kweli huyu ndio mnyama. Lakini nawaambia watani pia wasivunjike moyo. Huu ndio mpira tulikuwa tunautaka. Hii ndio Simba. Hii ndio ubaya ubwela. Yani hapa jamani, karibuni. Hii ndio wa kwanza sisi wakali wa Mbagala. Kazi moja tu. Yaani hapa mpira biliani.
Bana wana kila aina ya wana aina kila ya tabasamu. Bwana, linaitwa pila tabasamu, pila biliani, pila cheko, na hii ni wa kwanza sisi wakali wa Mbagala Michikichini. Bana, sijamalizana na swali moja tu kwa Faza hapa. Faza, tunaona jana kuna chuma kilishuka bana. Tulikiona pale uwanjani kinaingia pale. Hatujaona mambo yake, hatujafuatilia bado nini. Labda wewe kwa maono yako ya kimtu mzima, kuna mchezaji kweli pale?
Sasa sisi Simba, kwa Simba tuna mbambamba ba Faza. Simba hamna mbambamba. Simba kinashuka chuma, kinatoka chuma kinaingia chuma. Kile chuma bafu sio kile. Ile mashine ile. Ile hazina ile. Ile Faza niko yani navo kwa navo kwambia, yani kama ni kachumbari imeongezwa chandu kidogo. Yani ndio utakuja kuona lile pila litalokuwa pale sasa hilo.
Bana, mimi nashukuru sana.
Hamna neno, tuko pamoja.
Chapesa TV ndio media pekee inakuletea habari za sports na entertainment, na sisi ndo wa kwanza. So hakikisha umesubscribe channel yetu pale YouTube kama Chapesa TV, na usahau kutufollow pale Instagram kama Chapesa TV.